Kujua nini kipo huko kote kwa wananchi, na hasa kwenye maeneo yale ambayo tunaona ndio yanatupandishia, yanatuletea maendeleo. Maeneo ambayo unajua tukiyapigia kelele hapa, tukayasema hapa vizuri, wananchi nao hata tukirudia rudia yatawaingia wananchi, afu tutaanza kutembea kwa pamoja kwenda kwenye maendeleo ambayo tutakuwa tumejipangia wenyewe. Na kwa maana hiyo, kama kwa mkoa wetu tumeshaweka na malengo yetu kwa ikifika 2020 angalau tuwe tumefikisha milioni 3 shilingi pato la mwananchi wa Songwe. Sasa hivi tunaanza wiki ijayo kuanza kufanya study ili tujue toka 2016 mpaka sasa 18 tumefikia kiwango gani. Uhakika wa kuwa tumeongezeka kidogo ninao, lakini kwa kiwango gani, wako wataalamu wenyewe wale wa NBS wanaanza kuja kutupima, na tumekubaliana na mkurugenzi mkuu wa NBS kuwa wiki ijayo tunaanza hiyo study ya kuanza kuona sasa tumeongeza pato la mtu kwa kiwango gani. Tulikuwa 1,300,000 mwaka 2016, sasa ni 2018 tumefika ngapi? Je, tuone lile lengo letu la milioni 3 2020 mwishoni tutalifikia? Kama bado tuko nyuma sana, tuweke viboko wapi ili tuchapane viboko tufike, kwa sababu hili sio la mjadala tena, yani inabidi tufike. Na tulisema kwa sababu dira ya taifa ni kufika pato la kati. Pato la kati tulifanya hesabu hapo kwa haraka haraka ni kama milioni 7 kwa kubadilisha zile dola kwenda kwenye shilingi. Sasa tukasema tukifika milioni 3 2020, ile miaka mitano ile kutufikisha milioni 7, ukishapanda pale sasa inakuwa rahisi kuserereka, ili tuende na sisi tuweze kufika kule kwenye milioni 7 ikifika 2025. Ndio tulijiwekea hilo. Sasa mambo gani tunayafanya huku chini ya kutuwezesha kufika kule ni pamoja na nyinyi wanahabari. Hapa nyinyi ndio mnayo sehemu kubwa ya kucheza, kwa sababu mwananchi tunayemtaka aongeze pato lake bila habari, habari zote. Kama ni mkulima apate habari za mbegu, apate habari za mbolea, apate habari za ushirika, apate habari za masoko ambayo atakwenda kuuza mazao yake. Na mfugaji hivyo hivyo, kama wewe mfugaji huko Songwe apate habari mfugaji wa Songwe kwa kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya ranchi, watu wajiunge ili waende kufuga kisasa. Sasa tutakapoweka miundombinu ya majosho, tutakapoweka malisho, watu watafundishwa kupanda malisho na kadhalika na kadhalika. Sasa hivyo ndio maana nasema wategemezi wetu wakubwa ni nyinyi wanahabari. Mjue mna kazi kubwa. Kazi yenu sio ndogo ya kuburudisha tu na kuwaambia watu habari za kufurahisha. Tuwaambie habari ngumu ambazo wanatakiwa kuzifanya ili tufike kwenye malengo yetu. Na kauli mbiu hii kwa kweli ni kauli mbiu sahihi kwa mwaka huu. Mimi naamini tutakwenda na Mwenyezi Mungu ni mwema, atatufikisha huko tunapotaka kufika. Nimeambiwa kupitia risala kuwa tulishaanzisha klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Songwe na mwenyekiti yuko hapa. Kuanzishwa kwa klabu hii kwa kweli, kama alivyosema katibu, kumeleta ufanisi. Mimi kwa kweli najivunia kuwa ninao wanahabari ambao wakati wowote hata ndani ya nusu saa nikishawaambia wamefika, na hawajawahi kulalamikia kwa nini tunatupa habari haraka haraka. Kwa hiyo maana yake nina timu ambayo naamini tutakwenda vizuri. Changamoto zipo, lakini tutazikabili pamoja na kuhakikisha kuwa kweli tunafikisha habari sahihi kwa wakati kwa wananchi ambao ndio walengwa wetu wakuu, lakini vile vile hata nje ya mkoa wa Songwe, ili watu watutambue kuwa mkoa wa Songwe wako watu na wamedhamiria kuleta maendeleo kwa wananchi wao. Kwa hiyo niwapongeze mwenyekiti pamoja na timu yako yote na wanachama wote kwa kazi nzuri ambayo inafanyika ndani ya mkoa wetu, lakini vile vile kwa nyinyi wenyewe kushirikiana vizuri na serikali. Wakati wote tumekuwa pamoja na naamini ushirikiano huu tutauendeleza pamoja. Leo ndio nimemwona habari kata, nimefurahi. Nimeona yule bwana wa Jay TV, maana wanasoma soma ile huwa siandikagi kule comment chochote kwenye mitandao yetu mingine. Sasa nataka niwe msikilizaji zaidi.
Nijifunze yale ambayo yapo. Ni kweli tunafanya biashara, lakini na biashara nayo hata wewe ukipata ifanye iwe na faida kwa wengine pia, na ndio shughuli yako au project yako au kazi yako itakuwa endelevu. Ndugu wanahabari, mpaka sasa mkoa wetu wa Songwe kuna baadhi ya maeneo ambayo kama nilivyosema hayajafahamika vyema. Hii inaonyesha kuwa bado tuna kazi ya kwenda ndani, na hasa kule kwenye fedha nyingi, kwenye mali nyingi, na sehemu hizo tunazo nyingi kwenye sekta ya kilimo, madini, biashara, utalii, ufugaji na uvuvi. Hivyo basi kama mkoa pamoja na taasisi za serikali tunaamini tutashirikiana pamoja ili tuweze kuinua uchumi wa mkoa wetu kwa haraka zaidi. Ndugu wanahabari, nipende kutoa rai kwa waandishi wa habari kutumia matukio mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa ambayo yatafanyika kwenye mkoa wetu wa Songwe mwaka huu tuweze kutangaza vizuri sana. Kwa mfano, tumeamua kutumia kimondo ambacho kilikuwa kiko ndani ya maliasili, kinasimamiwa na maliasili na kilikuwa ndani ya Malikale, idara ya Malikale. Tukasema hebu tuanze tufungue milango, matumizi ya kimondo yawe na matokeo chanya kwa mkoa wetu. Na tukaangalia kimataifa, vimondo huwa vinaadhimishwa, zina siku yake maalum ya maadhimisho kidunia. Ni siku wanaita Asteroid Day, ni siku ya tarehe 30 Juni kila mwaka huwa kunakuwa na maadhimisho ya hizo asteroids ambayo ndio vimondo hivi vinavyoanguka, na viko vingi duniani. Sasa sisi kwa Tanzania tumebahatika kupata hichi cha kwetu hapa ni cha 8 kwa ukubwa duniani, lakini ni cha kipekee kwa kuwa na chuma zaidi ya 90%. Na ndio maana kwa wale wachache ambao mliwahi kufika pale, hata liwe jua linawaka namna gani, ukikilalia kimondo hivi ni cha baridi. Lakini vile vile kuna sauti ambazo unazisikia mle ndani ya kimondo. Hatujakitangaza vya kutosha. Nimekuta kulikuwa na juhudi za kutaka wizara itukabidhi halmashauri, lakini tumeona hiyo haiwezekani kwa sababu iko chini ya Malikale na wizara ndio sisi. Si ni wizara yetu, sio wizara ya nchi zingine, ni wizara ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tukaona sisi hatuna haja ya kukimiliki kimondo. Tunachotakiwa kufanya ni kukitumia kimondo. Tukitumie, tukigeuze kimondo kuwa fursa. Kwa hiyo tukaona tupange siku tatu ambazo zitaendelea kufanyika kila mwaka. Tutakuwa na tamasha la kimondo Mbozi. Kwa hiyo tukaamua tunaanza tarehe 28, 29 na 30. Tarehe 28 tutakuwa na marathon, nusu marathon ambayo ni kilomita 21 ambayo tuliacha kwanza, tulianza kutangaza kwa sababu Mbeya wanatulia marathon ile ni tarehe 5. Tukawa tutawachanganya wananchi kuambia iko ya Mbeya, iko huku Songwe. Kwa hiyo tukaamua wakimaliza tu wale tulia, sisi tunaanza kutangaza ya kwetu, ambayo tunakaribisha wenzetu wa SADC pamoja na Afrika Mashariki, wale wakimbiaji ambao watataka kuja kushiriki. Na hii itakuwa iko tofauti kidogo, sababu tunawakimbiza kule vijijini na kwenye barabara yetu ya changarawe, lakini watapita huko kwenye mibuni, migomba na wananchi kule, na kuwa na test tofauti na zile marathon za kwenye barabara za lami. Kwa hiyo tumeona tufanye hiyo marathon, lakini kutakuwa pia na ligi, na tarehe 29 tutafanya makongamano mawili yataenda concurrent. Kongamano la uwekezaji kwa maana ya zile fursa ambazo tayari halmashauri zimeshazitengeneza, lakini vile vile kutakuwa na kongamano la kisayansi ambao watakuja wasomi hawa wa kuangalia huko kwenye space, kazi gani zimeshafanywa, fursa gani ziko huko, watangaziwa wale wasomi watakaotaka, hata na sisi wengine tutakaotaka kwenda kusikia na kuona nini kimefanyika so far duniani. Wenzetu wa Chuo Kikuu Huria, kazi ya space huko na nini ni ya kwao. Kwa hiyo wao pia tumewashirikisha, lakini tunashirikiana na wenzetu wa Ngorongoro, wa TANAPA na TTB katika kuhakikisha kwa angalau basi tunafanya hili jambo ndani ya mkoa wetu. Lakini tarehe 30 itakuwa kilele, ndio zawadi zitatolewa, lakini tunategemea na kila halmashauri itakuwa na maonyesho yake.
Pale pale sisi tumechukua upande wa pili wa barabara. Kwa Kimondo kiko ukiwa unaenda kule Ndolezi, upande Kimondo kiko upande wa kushoto, upande wa kulia ndio halmashauri. Tumechukua maeneo pale ambayo wao